Samia, wewe unaona kabisa kelele za mitandaoni huko watu wanasema hawakutaki, mpaka wanajeshi wanaingilia wanasema hawakutaki, lakini mama usemi chochote. Ujiuzuru basi mama, ujiuzuru, uachie nchi wengine kusudi nchi iwe na amani, maana usipojiuzuru watu wanatishia kuandamana, na watu wakiandamana mama, vitu vingi vitaharibika, aidha machafuko, uchumi utaharibika. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mamangu, kama hutojali ungejiuzuru kusudi uepushe hayo, eh? Ufikiria kwamba hili taifa watu wakiandamana lazima uchumi utashuka na kingine miradi mingi itaharibika. Kwa hiyo Mama Samia ungeangalia hayo mamangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu ujiuzuru, maana Watanzania hatukuelewi mama. Tulikuwa tunakuomba kwa hilo ujiuzuru tu, tuachie Tanganyika yetu, eh? Ujiuzuru, utafute hata nafasi nyingine, uwe hata diwani mama, inatosha, kusudi tuepushe machafuko. Nilikuwa nakuomba kwa hilo Mheshimiwa Rais Mama Samia, kama nitakuwa nimekosea basi samahani.
Jamani wa Tanzania, mimi ni mama yake Lamso. Rafiki yake Lamso alinipigia simu. Nikamwambia hivi, na mbona unanipigia simu wewe? Lamso yuko wapi? Akasema mama, na ndio maana mimi nikakupigia simu. Nataka tuonane, tuongee. Nikamwambia sawa. Rafiki yake Lamso akaja. Nikaona naye, nikaongea naye. Akanambia mama, nilikuwa nimelala chumbani kwangu na Lamso amelala chumbani kwake usiku wa saa 7. Umeona? Cha kushangaza nilisikia kelele moja tu basi kimya. Mimi nikatoka hapo nikaingia kwa Lamso kwa chumba chake, nikakuta Lamso hayupo, ila nikakuta simu yake ndani kitandani. Umeona? Nikatoka mimi hapo ikabidi nikafanya nini? Nikaenda kwa majirani, nikaamsha majirani. Jamani, mimi Lamso simuoni. Tukamtafuta Lamso hapa na pale, Lamso hatujampata. Nikatoka hapa tukaenda kituoni, kituo cha polisi, tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi, wakasema sawa, tutafanya nini? Uchunguzi. Lakini mpaka sasa hivi mama sijapata jibu lolote wala nini. Na ndio maana nikakutafuta wewe. Alivyoniambia hivyo rafiki yake Lamso, na mimi sikufanya makosa. Na mimi nikatoka hapa nikaenda kituoni. Nilivyoenda kituoni nikaenda nikaelezea kama ilivyokuwa. Wakanambia sawa, tutafanya uchunguzi. Wamefanya uchunguzi wanavyodai wao wenyewe hapa na pale, mpaka sasa hivi hapasa wiki 2. Naenda narudi, naenda narudi. Wananizungusha tu, umeona. Mpaka sasa hivi mwanangu Lamso sijamuona, mpaka sasa hivi sielewi mimi nifanye kitu gani na sielewi mimi niende wapi. Kwa hiyo jamani, naombeni jamani, chonde chonde, naombeni mwanangu Lamso katika tumbo langu ni huyu mmoja ndo ambaye namtegemea. Kwa hiyo naombeni na mimi atakayemuona Lamso muda wowote atakayemuona Lamso anitafute, anipigie simu. Na licha kunipigia tu simu, atakayemuona Lamso mimi nitampa hela. Nitampa milioni 2. Na milioni 2 hizo mimi sina mkononi. Nitauza kibanda changu Kisemvule ambacho nimejenga juzi juzi tu, nitampa mradi wa mambo mengine ni yaishe, mwanangu Lamso aonekane. Mimi mwanangu Lamso ndo namtegemea katika maishani kwangu. Mimi sina mtoto mwingine zaidi ya Lamso jamani. Chonde chonde, naomba mnisaidie jamani.
Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni Mtanzania mwenzenu na mimi ni mmoja kati ya Watanzania wanaopinga utawala wa kimabavu, utawala wa kidikteta wa Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mmoja kati ya Watanzania wanaopinga uchafuzi ambao wanakwenda kuufanya siku ya tarehe 29. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwaomba Watanzania wasihangaike kwenda kujihangaisha kupiga kura ambazo matokeo yake wote wanayajua. Wameamua kujiweka madarakani kwa nguvu kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ambayo inasema mamlaka na madaraka yote msingi wake utakuwa ni wananchi na serikali itawajibika kwa wananchi. Wananchi hatuwezi kuiwajibisha serikali ambayo hatujaiweka madarakani. Kwa hiyo tunaenda, badala ya kwenda kupiga kura, twendeni tukaandamane maandamano yasiyo na ukomo mpaka tupate katiba mpya, mpaka Samia ajiuzuru, mpaka tupate tume huru ya uchaguzi, kisha turudi kwenye uchaguzi, wananchi wajichagulie viongozi wanaowataka. Tusipofanya hivyo, Watanzania tutatakiwa tunyamaze kimya milele, kwa sababu sasa hivi wameua watu wengi na kupoteza watu wengi, zaidi ya watu 300 wameuawa na wengine kupotea. Hao ni wale ambao taarifa zao angalau zinajulikana, ambao taarifa zao hazijulikani hatujui. Akiingia madarakani kwa kutumia hii nguvu aliyoitumia, ataua watu wengi sana, atateka na kupoteza watu wengi sana, na rasmi nchi yetu itaingia kwenye mfumo wa kidikteta.
Na hiyo haitaishia kwake, hata atakayekuja baada ya yeye kutoka atatumia mfumo ule ule uliomweka Samia madarakani. Kwa hiyo lazima tuone namna ambavyo tarehe 29 na kuendelea tuna kila sababu ya kuhakikisha.
Habari yako bwana. Sasa leo kitu cha kufanya Jumapili ya leo, we share hii video kwa marafiki zako watano tu. Share hii video kwa marafiki zako watano tu, waambie tarehe 29 Tanzania tunaandamana kuikomboa nchi yetu.
Lakini pia kuna tukio la ajabu ambalo lilitokea jana. Gari la makamu mwenyekiti lilishambuliwa kwa risasi za moto, lakini likapasuliwa matairi na likaburuzwa mpaka kituo cha polisi. Na mpaka dakika hii wamemkamata dereva wa makamu na hawajampa dhamana wala hawajatoa sababu zozote za kumkamata kwake. Sisi sio mateka, sisi sio wafungwa, hatujavunja sheria, kanuni na utaratibu wowote wa nchi hii ambao unatuzuia kutoka kwenye nchi. Hivyo tunataka serikali ya CCM ituone sisi kama pia ni wananchi ambao wana haki zote za kuingia na kutoka kama wananchi wengine. Kuwa mwanachama wa Chadema sio kosa ya nchi hii. Hivyo naomba serikali ifuate taratibu na sheria za nchi hii kama ambavyo sisi tunafuata taratibu na sheria za nchi hii.
Wa Tanzania tumesema na wakinajeshi wakuu ya taifa la Tanzania, yaani wanajeshi sio mapolisi. Tarehe 29, tarehe 29 tutajitokeza kwa maandamano mkubwa tukipindua Mama Samia asiingie madarakani. Kwani hii taifa ni ya mke huyo Samia? Ni ya mtoto wake Abdul? Juzi ametuonyesha picha mbaya sana. Ngorongoro Crater ameuzwa, bandari la Dar es Salaam ameenda. Yaani mama akichukua madarakani tena anajumlisha Tanzania kwa ujumla. Tena siku hizi ameanza kusambaza pikipiki Ulaya mkoa. Pikipiki anaonyesha kwamba Mama Samia ndo anapeana kwa sababu amewekwa picha rais, baskeli amegawanywa ndani ya Ulaya, kata mzima, Ulaya mzima, na wanaonyeshwa kwamba Mama Samia ndo ameruhusu baskeli apewe raia, ndo amebeba picha lake. Hiyo ni nia ya kununua kura kutoka za wananchi wajinga kutokana na wananchi wazimu. Kwa hiyo tarehe 29 tujitokeze, tukomboe Tundu Lissu, tumtoe Tundu Lissu jela, tukikomboa nchi yetu, tusiongozwe na watu wazembe wasio na huruma na Tanzania. Wanajeshi kwa pamoja, mweni pamoja nasi tukipindua Samia tarehe 29. Asanteni sana. Huyu picha ya Samia, mkiona baskeli yoyote ako nayo tumchome, pikipiki yoyote ako na hii tumchome, maana hii picha ndo anabeba picha ya rais kuonyesha kwamba hizo vitu amepeana na chama cha CCM na amri jeshi ya CCM, sio amri jeshi mkuu, na amri CCM. Wajinga wa wananchi wa Tanzania. Yaani tutamuita hivi, Mama Abdul nyumbani, Mama mjinga nyumbani, Mama mzembe nyumbani, haramu ya Tanzania nyumbani, mwenye amekula hela ya Tanzania nyumbani, mnafiki nyumbani, Mama Abdul nyumbani, haramu ya Tanzania nyumbani. Hivyo hivyo tunamuita.
Habari ya saizi Tanzania, habari ya saizi wa Tanzania. E bana, mimi naitwa James PK, niko hapa kutoa taarifa na ujumbe kwa Rais Samia. Ujumbe kwa Rais Samia. Mama yangu Rais Samia, nakupa ripoti moja tu. Agiza watu wako wanitafute. Agiza watu wako wanitafute, niwaelekeze ni sehemu gani unatakiwa kugusa ili nchi tarehe 29 wananchi hawa wasifanye wanachotaka kufanya. Kwa sababu leo hii nikupe habari, adui yako yuko nyuma yako. Yaani hiyo kijani, hao watu waliovaa sare za kijani, wanachama wenzako wa CCM unaowaongoza, kuna watu humo wana viswaswadu, visimu vidogo. Hao ndio wanaotoa maelekezo mitandaoni nini kifanyike. Mimi nakushauri mama yangu Rais Samia, agiza jopo la watu wako nikupe maelekezo, mpango wao ni upi? Huo mpango wao ni mdogo sana, tukishautegua ndi Kazi kuisha, habari yao kuisha. Wanaotaka kuleta machafuko kwenye nchi yetu ni wana CCM wenzako. Mimi nakwambia rais wangu, na ukilipuuzia hili basi, ila ukweli ni kwamba wanaoleta machafuko kwenye hii nchi ni wana CCM wenzako, ndio wanaotengeneza watu wa kukuchafua, ndio wanaoandaa vijana wa kukuchafua. Na hiyo tarehe 29 wamedhamiria kweli, na mimi najua mtego wao ni upi. Agiza watu wako wanitafute ili tung'oe mtego wao huo walioutega, halafu utanishukuru. Asanteni sana.
Watanzania wote wapenda amani wa nchi hii, jana niliona kwenye klipu tukio ambalo linaonekana kiongozi wa Chadema, makamo wa rais wa Chadema anazuiliwa kwenda kuzika. Huu ni uvunjifu wa amani. Ukisikia uvunjifu wa amani ni huu, halafu hakuna kiongozi yote ambaye anakemea. CCM mnavunja amani ya nchi hii, mnavunja amani ya nchi hii. CCM mnajificha kwenye kimvuli kwamba nyie ni watu wa amani, lakini nambari moja ni CCM mnavunja amani. Alafu jana misikitini wote tumeongea kuhusu amani, amani, tukapige kura, tukapige kura. Watu wanaendaje kupiga kura? Watu wengine wanafanyiwa ubaya namna hii, eh? Jamani, semeni kweli japokuwa linauma. Mwenyezi Mungu anasema mseme ukweli. CCM mnavunja amani ya nchi hii. Mashehe, mtatamani nione tamko, lakini mtanyamaza kimya. Mashehe ubwabwa, hamtaki kusema kweli kwa sababu napata visenti, mnaogopa. Ameondoka Odinga, Odinga, na sisi wote tutaondoka. Mimi mwenyewe natamka, ni haki yangu ya katiba kupiga kura, sitapiga kura, na mimi nitakwenda kwenye maandamano. Kama nikafie huko, acha nikafie huko. Haiwezekani tukatazama vitu kama hivi, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba. Utaona kimya, mashehe wote wamenyamaza kimya kulikemea. Hii ndio hivi ndivyo chanzo cha vurugu kinavyoanza, ndio hivi. Maandamano ni amani. Mimi nitakwenda kwenye maandamano ya amani, nitakuwa safari ya mbele. Kama utapiga risasi famila, ndio ahadi imefika, lakini nitafanya maandamano hivi. Nataka niulize tu, kuna shehe yote amezungumza au umesikia katika mikutano yote watu wamezungumza nani mahakama ya kazi? Kuna mtu yote amezungumza mahakama ya kazi? Sisi Waislamu shida zetu tupate kwenye mahakama ya kazi. Mimi kuna ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mahakama ya kazi. Je, kuna shehe yote amezungumza mahakama ya kazi? Eh? Hakuna. Eh? Hakuna. Hawa wanaogombea urais kuna yote amezungumza kuhusu mahakama ya kazi? Eh? Waislamu wakiwa na shida zao wakafanye na kila chombo ambacho kinaweza kuwatetea. Hakuna. Eh? Ni kwenda kule kupewa 200 200, tukapige kura, tukapige kura, tukapige kura. Watu haya mambo gani haya? Eh? Alhamdulillah, kwangu ni hilo shekhe.
Tarehe 29 mwezi huu Oktoba mwaka 2025, maandamano yako pale pale. Tunakwenda kuandamana, tunakwenda kukomboa nchi yetu, tunakwenda kumtoa fisadi madarakani, chama ambacho kimeshindwa kuongoza nchi vizuri, na kwenda kusimamisha utawala mwingine ambao utajali wananchi, ambao utasikiliza wananchi. Mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele kupigania nchi yangu, kupigania watu wangu. Napambana kwa ajili yenu, na fight kwa ajili yenu. Mimi ni nabii, nawaponya na magonjwa, nawatoa katika umaskini. Lakini ninapoona viongozi waliopo madarakani wanashindwa kusimamia vizuri taifa, huwa nasimama mstari wa mbele kupigania nchi yangu. Nitasimama mstari wa mbele, wala sitawasaliti. Polisi ambao mmejipanga kuzuia maandamano, bora mtuzuie saizi, bora mtuteke saizi, ila hiyo tarehe 29 Oktoba hamtakuwa na nguvu ya kutuzuia, hamtakuwa na nguvu ya kutushinda. Tutawagaragaza, tutawachakaza.
Tunaomba mkae pembeni, mtupishe tuandamane, mtupishe tuwatoe madarakani, mtupishe tusimamie nchi sisi wenyewe, tuiongoze nchi yetu sisi wenyewe. Alafu kuna mbwa wengine mmekaa tu majumbani, mmerelax, mmetuliza matako yenu, mnaangalia, mnafikiri nchi ni yetu peke yetu. Sawa, tunakwenda kutetea nchi yetu, maana wengine ni wakimbizi tu. Mbwa nyie.
Siku zinahesabika, uchaguzi umefika, watu wanaandamana au wanatiki. Tufanye nini? Kuna tension, wengine wanasema wanaandamana, vurugu mara nini mara nini, lakini mimi natoa ushauri huu, tena huu ushauri natamani wafikie viongozi wetu. Tukifanya mambo yafuatayo mawili, yani nchi itatulia na hii tension yote itakwisha, itakwisha, itakwisha. Siku zimebaki chache. Sasa hizi siku zilizobaki chache, serikali ifanye vitu vifuatavyo. Number one, mwachie Tundu Lissu. Tundu Lissu kabeba tension kubwa sana. Number two, Chadema waachieni wafanye kampeni, wazungumze zungumze tu. Ukishawaachia Chadema, na kwa sababu hawana madhara tena, madhara yao ni madogo, siku ni chache, siku zilizobaki madhara yao ni madogo. Hawezi kuzunguka nchi nzima, kwa sababu kwenye upinzani siku zote lazima kuwe kuna watu ambao wanazunguka zunguka. Kwa hiyo wakiachiwa hawa, ile tension ya maandamano, watu waliokuwa wanajiandaa na maandamano wataanza kuwashangilia, watawashangilia, washangilia, wanaona watapoa, yani tension itashuka. Ikishuka huku tayari wanafanya uchaguzi. Hizi dakika za nyongeza lazima itumike style ya Sir Alex Ferguson aliyotumia kushinda mwaka 1999 wakati anacheza Manchester United na Bayern Munich UEFA Champion. Yani sasa hivi ni skill, some skills tu unatumia tu ujanja ujanja, hakuna haja ya kutumia nguvu, unawaachia tu upinzani wazunguka, kwa sababu siku ni chache, siku ni chache sana. Ukiwaachia wakianza kuzunguka zunguka, wananchi wale waliokuwa wanasema maandamano maandamano watapoa. Yaani waandamani kufanya nini? Mtu wao wameshamuona, waandamani kufanya nini? Kwa hiyo yaani mambo yatakuwa yamenyooka, ni mdebwedo tu unatembea unatiririka. Nasema never attempt to win by force what you can win by deception. Easy simple mathematics algebra from 2.
Watanzania wenzangu, hususan wale wanaopenda tupindue hii nchi kwa sababu haki zetu za kimsingi hazisikilizwi. Mkiona clip yangu sijatoa tarehe 29 au tarehe 30 mpaka 31, usiulize, ujue ndio Humphrey Polepole, Mohamed Kibao, Soka ndio yamenikuta kama yalivyomkuta yeye. Na mimi huwaga siogopi mtu, na natoa hii clip nikiwa sijavaa maski. Niombee kwa shetani au kwa Mungu Baba, na nitakapotangulia na nyie nitawaandalia makazi yenu kama wapambanaji wenzangu. Na ikitokea kwa neema za Mwenyezi Mungu nikawa pamoja na nyie, tutapambana mpaka tone la mwisho la damu letu. Sidanganyi, ni uhalisia, ni uhakika na ni dhamira. Hivi sasa usiogope kucomment na kushare hizi habari, klipu zangu zote. Usione chuki wala ubinafsi. Sitaki comment, sisomagi comment. Sitaki mwenye maudhui mazuri wala mabaya. Mimi sitaki followers wala sitaki mimi niko sahihi au yeye yuko sahihi. Mimi natoa mawazo yangu kama Mtanzania na kama askari mzalendo wa hili taifa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Arusha, Kigoma, msikubali Baba Levo na Makonda waende bungeni. Yaani hao watu hawafai kabisa kuwa wabunge. Kama mnawajua na mnawafuatilia, najua mtajua anaongea nini, ila kama huwafuatilii huwezi ukajua anaongea nini. Na hao wabunge wengine wote ambao wamepitishwa pitishwa tu, wajumbe waliwachagua, wamemchagua huyu, anapitishwa mwingine na kamati kuu huko sijui. Wote hao msikubali waende bungeni. Yaani wanaenda tu kuwa machawa. Unajua kazi ya ubunge sio kusemea tu kwamba wananchi wangu wana shida hii na hii na hii na hii basi. No, kazi ya mbunge ni kutunga sheria. Kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali. Sasa ukimwangalia kama Baba Levo ataisimamia kwa serikali hiyo?
Kama aendi tu kuwa chawa kule, kinapitishwa kitu cha ovyo ni kuisifia tu serikali. So yani wabunge wengine hao tuangalie jamani, yani tusikubali wabunge wa hovyo hovyo waende bungeni. Bunge ndo sehemu ya kutusemea sisi wananchi. So yani huo muhimili yani tusiuchezee kabisa. Tusikubali wabunge wa hovyo waende bungeni. Japo sina hakika kama wataenda tu hivi kwa ndondokela kama wanavyowaza wenyewe. Lazima mifumo iwekwe sawa ndo tuwaingize wabunge tunaowataka bungeni.
Watanzania, zimebaki siku 11. Sababu tunayo, nguvu tunayo, nia tunayo. Kumbuka vifaa, tarehe 29 Oktoba ni siku.
Wenzetu wa Kenya wamepigwa bomu, wamelala chini, wameamka, wameendelea na kazi. Sasa sijajua sisi Wabongo likipigwa bomu tutalala chini, tutaamka, tutaendelea na kazi, au ndo mwendo wa kukimbia na kujificha?
Guys, kama unavyotusikia hapa ni vijana wa Tanzania. Mbunge wetu wa Tarime Vijijini John Heche alikuwa amekamatwa Kenya katika custom muda ambao alikuwa anavuka kwenda katika mazishi ya Raila Odinga. Alikuwa anavuka hapa akienda Nairobi, ila vijana wa Tanzania, vijana wa Chadema, vijana wajasiri ndio walioenda kumtetea pale, akaachiliwa. Sasa hapa tulipo tuko upande wa Kenya, na vijana wa Tanzania wanasema kwamba hatutaki CCM. Wanasema hawasubiri tarehe 27 na 29 hiyo maandamano yao yameanza sasa hivi. Sasa guys, tushikane kwa pamoja, tuungane Tanzania wote, tuungane tukamilishe jambo letu. Mama Samia must go, lazima tumtoe madarakani. Haiwezekani watu wanatekwa kila siku, hali ni ngumu kwa maskini ambao wanajielewa, hali ni ngumu kwa wote jamani. Mama Samia atoke madarakani, hatutaki CCM, hatumtaki Mama Samia. Huu ndio mwisho wa CCM.
Hapa tuko Kenya, lakini tumeanzia maandamano huku. Hatutaki CCM.
Yaani sasa hivi bora utekwe na majambazi ambao wanatamaa tamaa na mali, wanataka kupiga piga wakachukua hela akaondoka, kuliko kuteka na watu wanaopoteza, watu wanaotetea ukweli, wanaosema ukweli. Yaani sasa hivi hatuna imani, yani hatuna imani kabisa. Yaani hatuna imani, yaani hatuna imani kabisa. Tuwe wa kweli, hatuna imani kabisa. Yaani hatuna imani kabisa na serikali yetu. Yaani hata kama ni maaskari walikuwa na nia njema na sisi. Yaani imani hatuna kabisa. Yaani oya. Unajua sisi imani hatuna na serikali. Ah, imani hatuna. Watu tuliobaki imani nayo ni watu wamoja tu, ni TRA tu. Anapokuja na TRA, basi TRA tu ndo wenye watu waliokuwa na imani nao. Anakuja mnakadiriana, mnapiga hesabu sasa, lakini.